Kwa jina naitwa mimi Julius Emmanuel Waziri.
Naam.
Kwa mpira umeshuka sana kuliko enzi hizo tunacheza sisi, tulikuwa tunacheza timu ya mji, maendeleo ya mpira yalikuwa juu sana, lakini sasa hivi watoto wengi sana, sijui ni wali wa maisha ni magumu sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Naona soka kidogo imeshuka, tunapata wafadhili mmoja mmoja, ila sasa hatujapata watu wale wa mpira zaidi kuipeleka tena kuipandisha timu juu ili iendelee kimchezo.
Mm. Okay.
Tunabakia kushuka bado tuna wafadhili lakini ni hawapati wale watu wa mpira kwa mkoa wa Dodoma.
Okay.
Ndio mimi nilipiga goli la na Coast na Alpha Sports, goli lililopandisha daraja tukapanda tukawa Super League.
Mm. Mji.
Tumecheza miaka 7 nafikiri, ni miaka 7 tumecheza Super League.
Mm. Mm.
Ni mpira wa zamani na sasa ni tofauti kiongozi, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Ni tofauti kabisa. Zamani tulikuwa tunajituma sana, tulikuwa hatupati hela, lakini sasa hivi mpira wa sasa hivi wenzetu wanalipa mamilioni.
Eh.
Dakika 90 unapa milioni 200, milioni 100.
Eh. Eh.
Ingekuwa enzi yetu sisi au tunarudishwa udogo, ningefurahi sana.
Eh.
Sasa nimefurahi sana kuchaguliwa kwenye timu ya Alan Cup kwa ni kocha.
Eh. Eh. Eh.
Naomba tuende nao watoto mpaka mwisho, tupandishe huu mpira wa kike nao wapande kidogo daraja.
Okay. Okay. Okay, unaambia nini sasa wazazi na viongozi mbalimbali ambao kwa wanazuia watoto kucheza mpira?
Nitafurahi sana. Ujue mpira ni ajira.
Eh.
Wazazi wengi walikuwa bado hawajui mtoto anacheza mpira. Sisi zamani tulikuwa tunakatazwa kucheza mpira. Ukirudi nyumbani unajifuta.
Mm.
Mzazi, vipi kwa kucheza mpira? Kumbe mpira sasa hivi ni ajira.
Okay.
Wazazi sasa hivi naomba wajue ni mpira ni ajira. Mtoto wako ndio anasoma, lakini inawezekana kipaji yake ni mpira wa miguu, na mpira sasa hivi kama huu wa upande wa jinsia ya kike sasa hivi ni rahisi sana kutoka Ulaya, wapi, ni rahisi sana no.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kwa Dodoma hapo kuna Fountain Gate.
Mm.
Wazazi kwenu wazi kuachia watoto huru. No. Kuna wachezaji wetu wengi hapa ni wanafunzi wa nani wa sekondari, wanawazuia kwenda kufanya mazoezi.
Mm.
Mwache mtoto kama kipaji chake anaonyesha idea fulani, mwache akacheze. Inawezekana ndio kipato chake atakachopata hapo, na kama akifaulu ni rahisi sana kwenda Ulaya.
Shukrani sana.
Wazazi kuweni huru kuacha watoto wenu